Moja ndani ya Mtaani Radio 99.9. Kama basi unatusikiliza kutoka Waithaka, unatusikiliza kutoka Kamwene, unatusikiliza kutoka Gathondeki, Kaosh, watu wa kona huko, asanteni sana kwa kuendelea kuwa na sisi.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini, piga simu sasa au utume SMS. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Ni wakati wa kujadiliana.
Ni wakati wa kuelewana.
Ni wakati wa kuweza pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Msikilizaji, tunachukua mapumziko mafupi, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu katika kuendelea na makala haya ya Tumaini. Hii ni 99.9 Mtaani Radio, usiende mbali.
Bao, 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 bao.
Babe, babe.
Ni nini babe?
Nataka kwenda salon.
So?
Nataka 4K ya nywele, 3K ya makucha na 2K ya eyebrows.
Babe, hiyo pesa yote 9K babe, na hata do haijaingia babe. Ami sina hiyo do sahi babe, for real.
Yaani una complain na bado sijaitisha ya spa.
Ai, babe.
Anyway, ni sawa tu. Forget about it. Mshamba atanisort.
Wait babe, ati nani? Ati mshamba?
Kuachua mamili leo na Lotto. Cheza ukianzia na shilingi 50 na ukwachue zaidi ya shilingi milioni 6 kila siku. Mwezi huu wa Mashujaa, shinda nusu milioni guaranteed katika daily draws au magari mapya aina ya Probox. Kwachua chapaa sasa, upate simu ya ushindi kutoka kwa Mshamba. Kucheza Lotto, weka paybill number 777000, account name Mtaani. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 na ukwachue mamilioni na Lotto.
Over 18 only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Je, wajua wewe kama msikilizaji wa Mtaani Radio umepewa fursa ya kutoa malalamishi yako ikiwa hujapendezwa au kufurahishwa na matangazo yetu? Waweza fanya vile kupitia kwa barua pepe info@mtaaniradio.or.ke au kutuandikia ujumbe mfupi kupitia kwa nambari 0710606763. Kumbuka, hisia zako zitakuwa za kisiri baina yako na Mtaani Radio, ambapo wataalamu wetu watafanyia uchunguzi malalamishi yako na kutoa ripoti. Weka rekodi ya mawasiliano yote kati yako na Mtaani Radio. Ujumbe huu ni kwa Mamlaka ya Mawasiliano ya humu nchini Kenya.
Pata chanjo, uwe chonjo.
Ikiwa wewe ni mjamzito au unanyonyesha, kuna uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa wa COVID-19 ikilinganishwa na watu ambao sio wajawazito. Chanjo za COVID-19 zinapatikana bila malipo katika vituo vya afya vya serikali. Pata chanjo, tuwe chonjo.
Pata chanjo, uwe chonjo. Kanairo.
Nimekaa bila kumwona ni siku mingi. Mama Juma, hata wewe uko hapa?
Mama Amina, niko.
Hebu nisongee nikae.
Pia wewe uliitwa na komanda?
Eh, huyu anakuja.
Hip hip Wazazi wenzangu, nashukuru mmekusanyika hapa kwenye makala ya Tumaini.
hooray! Kweli kabisa.
Lakini komanda, ulituita, kwani kuna shida?
Labda mazuri ametuletea.
Tulieni, wazazi. Leo nimekuja hapa na mwalimu Ticha.
Karibu Ticha, karibu Ticha. Karibu.
Mwalimu amenielezea kuwa shule ilifunguliwa wiki mbili zilizopita. Lakini kuna watoto ambao hawajaonekana huko ng'o.
Ati ng'o?
Ningependa tujadiliane. Ni kwa nini watoto wetu hawako shuleni? Baba Juma, Juma wako ako wapi?
Unajua, huku kwetu kumekauka sana. Na Juma wangu, unajua, anajua kulisha vizuri kushinda vijana wote kijijini. Nilionelea achukue mifugo Ni afadhali akawatafutia nyasi. Shule haendi mahali, shule iko.
Baba Juma.
Aha.
Ukasema kijana aende malishoni badala aende kusoma.
Si unajua mifugo ni kama watoto wangu pia. Lazima wasaidiane.
Wololololo. Ati watoto. Wanyama unawaita watoto.
Na si ndio?
Amina, Mama Amina.
Naam.
Amina wako alienda wapi?
Nairobi. Town.
Anafanya nini kule town?
Aliandikwa kazi ya nyumba.
Okay.
Analipwa 1,000, 1000. Akitumiwa kila mwisho wa mwezi ananitumia 500 ama 700.
Ala, si nitume msichana wangu pia huko.
Akuje.
Na shule ni muhimu kweli wewe.
Usiseme hivyo. Sio jukumu la mtoto mchanga hivi kutafuta pesa. Na wala haifai. Alafu nikuulize, aliyemwajiri ako na watoto?
Ndio.
Na wewe hauoni kuwa ni hatia kumnyima mwanao nafasi ya kusoma na watoto wengine wanaendelea kusoma ili pia yeye aje akusaidia siku za usoni?
Haya. Sikuwa nafikiria hivyo, Komanda.
Nawe Baba Juma, unaona kama ni haki Juma kushinda malishoni wenzake wakiwa wanaendelea kusoma madarasani?
Wewe unajua vile hao ng'ombe hurudi wamenenepa Juma akiwalisha.
Unajua kuwa masomo ndio chakula cha akili za watoto wetu?
Inawezekana.
Na unajua pia kuwa ni hatia kuambatana na sheria kutompeleka mtoto shuleni.
Kuna hiyo sheria.
Ama hutaki mtoto wako siku moja avae vizuri kama mwalimu Ticha hapa?
Na Ticha ako smart.
Na huyu mwalimu ako smart sana. Nataka mwanangu akuwe smart, akuwe akisoma na akiwa smart kama wewe.
Asante sana. Masomo ni muhimu sana kwa watoto wetu.
Kweli.
Wanajua kujisomea, kujiandikia, wanafunguka akili.
Aha. Ah.
Masomo ndiyo mlango wa maisha bora.
Kweli, kweli, kweli.
Kupitia masomo mtoto anaweza kuwa chochote, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa rubani, anaweza kuwa injinia.
Ndio. Elimu humpa mtoto nafasi za kujifunza na kukuza maendeleo ya kijiji, kihisia, kiakili na kimwili.
Mfano ni hapa kwetu karibu. Ng'ambo ile kuna mtoto ambaye nilimsomesha. Akapita, akaenda chuo kikuu.
Kweli?
Na akawa daktari wa mifugo. Sasa anahudumia watu huko kwao na hapa kwetu.
Wanamuita veterinary.
Kabisa kabisa, Komanda.
Hata Amina wangu anaweza kuwa daktari.
Ndio, watoto wote wanaweza kuwa chochote kile wanachotaka. Lakini lazima sisi kama wazazi tuwape motisha.
Yaani mwanangu anaweza kuwa chochote anachotaka kuwa maishani, hata rais.
Yeah.
Bora tu akuwe na masomo.
Na si ndio, Mama Amina? Taaluma yoyote anayotaka anaweza kuwa.
Yaani mimi ni mama wa daktari na sijui. Daktari wangu ndio namuacha anafulia watu manguo town.
Hey, imagine.
Hebu niende.
Makosa sana.
Hey, vibaya.
Mama Amina, unaenda wapi?
Kuchukua daktari wangu. Amina. Daktari wangu.
Lelelele. Komanda, hata mimi wacha niende kijana wangu. Mwalimu Ticha hapa, Monday ni wewe na yeye darasani.
Wazazi, watoto wote wa kuanzia umri wa miaka 6 wanapaswa kuhudhuria shule. Tembelea shule iliyo karibu nawe kwa maelezo zaidi juu ya kumwandikisha mtoto wako shuleni na pia ufahamu zaidi kuhusu faida za kusomesha watoto na misaada inayopatikana kutoka kwa serikali na washirika wake ya kusaidia elimu ya watoto.
Viongozi wa kizazi cha kesho.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Elimu kwa usaidizi kutoka UNICEF kupitia shirika la Center for Behavior Change and Communication, CBCC.
Mungu Baba twaomba, uilinde
Now we are the one that the Lord has chosen, yes. We are the one with the power today, yes. My home, my Kenya, my land, my residence, my president, my town, my city, my crown, my love, my joy, my pride. My home, my Kenya, my land, my residence, my president, my town, my city, my crown, my love, my joy, my pride. Mama,
Mungu Baba twaomba, uilinde nchi yetu, tuishi kwa umoja, chuki situmalize, tusameane, tupendane. Ni wewe Mungu pekee. Mungu Baba twaomba, uilinde Kenya yetu, tuishi kwa upendo, chuki situmalize, tuungane, tushangiliane. Ni wewe Mungu pekee.
Raundi hii wasee nawashow, tusipochunga Vision 2030 itakuwa Vision 3020. Violin.
Julikana kama Rufftone, msikilizaji, washirikisha wana GSU, wanasema Mungu Baba twaomba. Leo ni siku ya mashujaa na ni vizuri tuweke vibao hivi vya kuweza kusongesha siku yako. Unajua pia kuna wale ambao wanachapa kazi. Mercy, there are people ambao wana work mpaka saa hii. Wako kazi. Unajua Jua kali haitegemei, haitaki kujua kama ni Mashujaa ama ni Sunday, ama ni Madaraka.
hata wewe upo kazi. ama ni Madaraka, Haitambui holidays.
Kwa hivyo inataka ujitume, inataka hata sisi hapa unaona tunatoa elimu kwa yule ambaye anapumzika nyumbani. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni lazima tuweze kuhakikisha kwamba linaendelea tu, kwa sababu sisi ni wachapakazi bana. Wewe kama Mkenya hapo ulipo, natumai mambo yako inazidi kukuendea vizuri. Wale ambao mnasherehekea, tusherehekee poa. Wale ambao pia tunaomboleza, maana pia kuna wale watu ambao kidogo wanaomboleza ama wapendwa wao wako mahospitalini, tunaombea sana waweze kupona. Tunaendelea vizuri katika makala ya Tumaini, msikilizaji wangu, kwa hisani ya CBCC, Center for Behavior Change and Communication, ndani ya Mtaani Radio 99.9. Tuko naye Mwalimu Emmanuel Okuna kutoka katika shule ya upili ya Ditches ama Dagoretti High School, ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Mwalimu, karibu tena.
Asante sana Mike na Mercy.
Niko pia na Mercy. Unajua Mercy naye nisipomtaja pia ni taabu ingine.
Bwana Radio Star.
Hapo sasa naye nisipokutaja, mambo inakuwa ndio hivyo.
Makala ya Tumaini, sema usikike. Toa maoni sasa, tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Mwalimu, wacha tuzungumzie relationship ya mtoto na mwalimu. Does it matter kabisa in terms of vile mna relate, especially labda baada ya shule kwa wale ambao wako day school ama wale ambao wako boarding, na vile nyinyi mna relate pale, ina impact gani kwa malezi bora ya huyu mwanafunzi?
Relationship ya mwalimu na mwanafunzi ni muhimu sana, sana, sana. Unapata kwa kalenda ya kawaida ya shule, ndio, ni 9 months mwanafunzi akiwa kule shuleni.
Akiwa na mwalimu.
Akiwa na mwalimu. So utapata mzazi ako naye muda mfupi na hamjui kabisa. Sisi ndio tunamjua. So relationship inafaa ikuwe ile ya beyond the class. Huyu mwanafunzi unafaa muonyeshe hali ya maisha venye iko. Kuna vitu tena mzazi hawezi akaambia, wazazi wengine hawezi akaambia watoto wao.
Kweli.
Vitu kama vitu za kimapenzi, mjua mimi nitamuelezea tu kipeupe tu.
Ukiwa mwalimu unamwambia, huwezi mficha.
Namwambia hivi ndio inafaa ikue.
Ndio.
Hivi ndio inafaa ikue. Kama muda wako hujafika, fanya hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
So it is very important and ukitaka mwanafunzi apite vizuri, apite mtihani vizuri, you must be personal with them. Lazima mkuwe marafiki. Mimi
Personal means mlete karibu.
Mlete karibu.
Ndio.
Mkuwe naye marafiki. Si ile mjua enzi zetu tukienda shuleni, Mike unakumbuka mwalimu alikuwa yule mtu ni kama adui. Ukimwona mbio.
Piga kona bana, unasonga.
Kona mbio. Unaenda kwenda.
Nowadays imebadilika.
Yeah, we are friends, yeah.
Small biggest story.
Yeah, we are friends.
Ndio.
So inafaa mwalimu kule mwenye wananisikiza, unafaa you impact kabisa kwa mwanafunzi. Msikuwe eti mnagombana kila mara. Na isikuwe eti mwanafunzi asipopata alama yenye unataka inakuwa ni vita. Labda mwanafunzi isi call yake si kusoma. Ni labda kitu kingine tofauti.
It's up to you also to identify such.
Yes, identify their potential. Si eti masomo, si eti kila mtu lazima apate Si ndio Mike?
Ndio. Ndio, ni kweli. Kuna watu wamebarikiwa kwa vitu vingine.
Vingine.
We have stars like kina Kipchoge ambao labda ukiangalia labda hakuendelea na masomo, lakini ana uwezo wa kufanya kitu kingine.
Masomo Kwa sababu lazima tupate venye tunaweza tukajikimu. As long as umepatia mwanafunzi ile basic knowledge, hiyo ingine tunafuatilia tu pole pole.
We do appreciate you teachers because as long as ama even if uko na matatizo yako labda ya kimaisha yako ya kawaida, Labda hauhisi vizuri, labda umekuwa na tatizo labda na mkeo ama na watoto wako, lakini ukiwa mbele ya yule mwanafunzi pale kwa darasani, vitu unasahau bwana.
Kweli, kweli. Ukifika kule mbele, usionyeshe. Usionyeshe.
Ni the same na sisi pia hapo. Unapata sawa uko na matatizo yako, labda kidogo mtoto ameambiwa amefukuzwa, lakini ukija hapo kwa hii microphone, jamani, hakuna mtu anataka kujua.
Pressure of life. Lazima utabasamu.
Hakuna mtu anataka kujua.
Lazima utabasamu.
Kwa hiyo yes, ndio tunasema pia nyinyi tunawasherehekea sana katika hili. Kando na relationship ya mwalimu na mtoto, je, relationship sasa ya mwalimu na mzazi, hali namna gani?
Mzazi.
Kwa sababu nasikia iko wazazi wengine wanawakosea heshima bwana. Akupigia simu anaanza kukuambia vile wewe sijui hauna akili, anakuambia. How is this experience? How do you go about this?
The experience, teacher parent relationship is usually good. The only time inakuanga na tashwishi ni kama kumetokea makosa. Mzazi aelewi. Unajaribu kumwelezea lakini hakuelewi. Kukiwa kuko kuzuri, kuko kwema, hakuna shida. Mwalimu ndio huyo, uko mzuri. Lakini ukitokea makosa kidogo hivi inakuwa ni vita yenye hata unashangaa imetoka wapi. Lakini most of the time kule pia mi ukaa kwa discipline committee.
Ndio.
Unapata saa zingine mzazi amekuza huyu mtoto, amemlea, lakini hamjui. Hamjui kabisa. Sasa akija kule anaelezewa tabia ya mtoto wake, anashangaa, kweli huyu ni mtoto wangu kweli?
Sasa mtoto wangu hajaifanya.
Huyu si mtoto wangu. Unasema unaongelea nani? Lakini mtoto anakuja kule mbele yake anamwambia, mzazi, mi unaona yule mtu huwa naendanga kuchukua maziwa kwake kwa ile duka lake ile. Huyo ndio anatuuzianga bangi. Anakuzianga bangi.
Yaani umekuwa ukivuta bangi time yote na sijui.
Amekuzia siku ngapi? Nilianza nikiwa class 6, saa hizo mtoto ako form 3. Amjui. So relationship ikiwa mzuri kati ya mwalimu na mzazi, mtoto atasaidika vizuri sana.
Na Kazi ya mwalimu pia inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi, inakuwa rahisi.
I think parents should also realize that walimu wanakaa na wao watoto sana. Na pia wao wajaribu, especially wale ambao wako employed, unapata kwamba wako so busy.
Ama anasema
Sana sana wa Nairobi wazazi, sisi tuko busy sana.
Ako busy. Tunatafuta school fees yao.
Tuko busy. Kila mara.
So yeye Responsibility yake ni kulipa school fees, Wala sio kulea yule Hiyo naona ni inawatatiza sana.
Mbio mbio. Kulipa school fees. Kulea mtoto. Ni muhimu.
Inawatatiza sana.
We don't have time for them. We don't have time for them. Kuna kesi tulikuwa naye.
Ndio.
Kijana alivunja cameras za shule.
Da.
Alitoa kama 10 hivi. Tukajaribu kumtafuta tukampata. Kijana anasema, mzazi anakuja anagombana, anagombana, anasema mtoto wangu hawezi fanya kitu kama hiyo. Mtoto wangu ameokoka, ananiombeanga kabla nilale nini nini. Kuita mtoto, mtoto anatuambia, "Mami, unaona bedroom yako kwa ile box kuna hizo cameras."
Aliiba yani akapeleka huko.
Akapeleka home. Kuna hizo cameras.
Na mzazi ameteta, amesema mtoto wangu sio mwizi.
hawezi kufanya kitu kama hiyo. Sasa mzazi ndio nani? Akapigia house help. Hebu ingia bedroom yangu, hebu fungua hii box. Hebu nini? Unaona nini hapo? Naona CCTV cameras. Mzazi anashangaa.
Hapo sasa.
Hapo sasa anasema, anaomba, anawia radhi. Mnisamehe walimu, mnisamehe.
Pole, pole.
Na mjua sasa hizi ametutetesha, ametupeleka juu, ametupeleka ametupeleka Ministry.
Karibu hata muachane na hiyo kesi sasa.
Unapigiwa simu from the ministry, TSC, kila mahali, polisi, DCI. Alinyenyekea. Alinyenyekea kwa sababu tunawajua hawa wanafunzi. Na kama mwalimu, mi siwezi kuwa eti niko na grudge na mwanafunzi.
Haikusaidii kwa lolote.
Hainisaidii.
Wewe ndio uko pale kumsaidia.
Kumsaidia. Na kila mara tukifuatilia wanafunzi kitabia, tunataka wakuwe wazuri.
Ndio. Ndio hata akiwa mtu mzima unamuona pale, Ndio, pia wewe una feel, yeah, I took a part katika kuleta huyu mtoto vile inavyofaa.
It's your pride. I made him.
Ni jambo muhimu sana. Natumai kwamba wazazi, walimu pale nje, wazazi hasa, mnasikia na mnaelewa hawa watoto. Lakini mwalimu, hawa watoto wengine ambao labda wako shule ya upili, wengine kuna wakubwa ambao wanakaa kutoshana na walimu.
Unawaelewa tu, unawaelewa tu.
How do you deal with these kids?
Unawaelewa tu, unawaelewa tu.
Anaona nishakuwa mkubwa ama ni mrefu kukuliko. Sasa hawa pia kiburi kidogo inaingia. So as a teacher you are also a parent.
Unaelewa.
Unakutanaga na hizi cases kwamba mtoto amejaa kiburi. Labda sio mtundu ama mwizi ama nini, lakini ako na kakiburi tu kwamba yeye ni mkubwa. Because I had friends in high school walikuwa hivyo. Pata kwamba hata mwalimu ambaye amekuja pale hata labda ni mdogo kumliko.
Hata kiumri.
Hata kiumri ni mdogo. Lakini yule mwalimu ako pale kumfunza. So kunakuwa na kakiburi fulani. Huwa mnakumbana na mambo kama hayo?
Yako mengi sana, lakini sasa ni ile ukiwa mwalimu unajua wewe umevuka mpaka ingine. Wewe ni mwalimu, wewe hawezi toshana na wewe.
Ndio.
Na hakuna haja ya kumconfront. Sasa ni venye tu unaweza mkalisha chini umwambie, "You need to understand I'm a teacher and you're a student." Mike pia anaweza sema hivi, si eti kila mara wazazi wako na makosa.
Ndio.
Hata sisi walimu Pia tuko na makosa saa zingine.
pia walimu.
Saa zingine unaweza pata si sisi wote tuko na nia njema. Unapata wengine, they are not professional. They want to probably overdo things. So kama mzazi ukiona imefika hiyo level, usiconfront mwalimu. Na makosa kubwa sana ni pia uconfront mwalimu mbele ya mwanafunzi wako, mbele ya mtoto wako. Usiwahi confront mwalimu mbele ya mtoto wako. Na usiwahi ongea vibaya juu ya mwalimu mtoto wako akisikia. Hata kama mwalimu amekosea nini nini, kuna venye unaweza tafuta, maybe administration. Unaweza tafuta administration, ongea na administration polepole, ama mwalimu mwenzake. Muongee tu vizuri polepole, mwelewane, kusikuwe na vita. Hakuna siku kutakuwa na vita kati ya mwalimu na mzazi alafu mwanafunzi abenefit. Hakuna siku. So for you to benefit your child, for you to benefit your student, there should be a conversation. Talk about it. Na hakuna siku mwalimu atataka kusema, "Huyu mwanafunzi lazima nihakikishe ametoka hii shule." Ni kwa sababu tunataka tu wajirekebishwe, warekebishwe, wakuwe wazuri, wajielewe, sababu all of them. Mi najiulizanga, huyu mwanafunzi nasema sitaki asome hapa. Si ni mwanafunzi Mkenya? Si ni a human being? Sasa nikimtoa mahali niko aende kule shule ingine, si atapeleka hiyo tabia mbaya kule?
So we just need to understand that these are our children, and also they also make mistakes. Even us, so we also make mistakes. Yeah, we do make mistakes. So we just need to have that understanding.
Ni kweli.
Labda Mercy, labda Mike, tukisoma kule hiyo time tukiwa shuleni, labda tulikuwa watundu kuliko hawa hata.
We made mistakes, But through sasa hapo kurekebishwa, ndo tukaona now, oh, kumbe this is the way.
We made mistakes. Yeah.
Tulipata
ukora mingi tulifanya kule. So, ni kuwa guide tu. Ndio. Kuwa guide tu.
Isipokuwa wanafunzi wa saa hii pia wao Wanakosea kutuliko bwana.
wanajua mingi.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaogopa wao walimu.
walimu wa
Lakini sasa saa hii ni kama ukipata kama ulivyosema, mzazi akija confront mwalimu na amuongeleshe vibaya, because pia wazazi wana hizo stress, wana stress zao pia.
Kweli.
Lakini ukileta stress kwa mwalimu, sasa yule mtoto pia ataacha kuogopa huyu mwalimu, ataacha kumheshimu, so utapata kwamba hata kwa class asema, "Ukijaribu tena nitaita mama." You see, sasa kitu kama hiyo surely. Na maybe mwalimu ana act kama a wise person, hataki tena kwamba kitu ambacho kilitendeka kirudi tena.
Kweli.
So mtoto anaona, "Mwalimu ni bure, hawezi nigusa, hawezi niongelesha." And by that time hiyo kitu ikija hapo katikati yenu, Pia inakuwa ni kwamba maisha, I mean, masomo yako inaathirika.
kwisha. Yeah, kabisa.
Ni vigumu. Kwa hiyo tunatumai kwamba wewe kama mzazi unaweza kuelewa kile ambacho kinazungumziwa hapa na una take some notes kwa sababu ni muhimu sana. Tunaendelea ndani ya makala ya Tumaini tukiongelelea masuala ya elimu. Msikilizaji wangu, dakika 11 baada ya saa 6 mchana, tunakaribia kumaliza baadhi ama mazungumzo yetu, lakini nitakuwa na sample some of your questions hapa katika mitandao kwa Facebook na pia Twitter, manake pia tumeweka swali letu Twitter, ama tumeweka kile ambacho tunazungumzia Twitter. Kwa hivyo wewe nenda pale pia uweze kucomment, tutakuwa tunazungumza na wewe, tutakuwa tunasoma hizo questions zako. Tunarudi baada ya sekunde kidogo, tuingie kumalizia malizia.
Habari ya leo, Martin?
Salama.
Huyu ni Mshamba Zebedayo wa Lotto Live.
Yes.
Kuwa kutoka maeneo gani?
Niko side ya Molo.
Side ya Molo. Wewe umekuwa ukicheza Lotto?
Sana, nimekuwa nikicheza.
Ushaishinda chochote?
Hapana.
Aha, sasa leo ndio ile siku yako.
Yeah.
Umejishindia 100,000 Kenya shillings kutoka Lotto Live.
Yes. Hey, serious, ni kweli?
Kwani unafikiria nakupigia kujoke? Niko serious.
Yes.
Na tunakushukuru.
Itakuwa simu yangu?
Yes, itaingia kama
Yo, haya.
Hii 100,000 wewe unaweza utajipanga vipi nayo?
Ndio mimi naweza kufanya kazi, unajua mimi na huku nalimaga. Naweza weka kama kazi ya kuku hivi, nifuge kuku.
Ufuge kuku?
Eh.
Safi sana, congratulations. Umejishindia 100,000. Wewe ni one of the daily winners wa Lotto. Na uendelee kucheza Lotto.
Tacheza kabisa. Sawa. Mimi ni ya ukweli.
Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Come in.
Hapa ni kwa headmaster?
Naam, karibu kiti.
Asante.
Naitwa Mwalimu Hodari, mwalimu mkuu wa hapa.
Nami jina langu ni Birita.
Birita! Nilikuwa nakusubiri sana, eh? Karibu sana katika shule yetu ya msingi ya Maumbini.
Asante sana mwalimu. Leo ndio nimewasili kuanza kazi.
Karibu. Unafunza sayansi na hesabu, sio?
Ndiyo, na hata lugha ya Kiswahili kwa wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la nne.
Hivyo ni vizuri sana.
Asante.
Shule ya msingi ya Maumbini inajivunia kuwa na walimu wa hali ya juu kabisa. Na ninafurahia kuwa ulihitimu vizuri.
Nimekuwa nikilenga kujiunga nanyi tangu nianze kusomea ualimu.
Hapa kwetu tunafunza masomo yanayozingatia uwezo wa mwanafunzi baada ya shule, eh? Umejifunza hayo?
Naam, nilijifunza kwa kina. Mafunzo yetu yaliambatana na mtaala wa sasa, yaani curriculum ya sasa unaoelekezwa na serikali.
Wazi, wazi, eh? Je, umewahi kuwafundisha watoto wanaoishi na ulemavu? Tuna wanafunzi wachache wanaoishi na ulemavu ambao Wanasoma pamoja darasani na wale wanafunzi wengine.
Kwa kweli, sijawahi kuwafunza, lakini nimepata mafunzo ya kuwafunza. Lakini niko tayari kujifunza zaidi na kupata mwelekezo chini yako.
Okay, eh? Nitafanya mpango ili ujifunze chini ya baadhi ya wataalam, eh?
Yaani special needs experts.
Naam.
Nitashukuru.
Kwa kweli, hapa katika shule yetu ya msingi ya Maumbini, lengo letu kuu ni kuwatumikia watoto.
Naam.
Tunawafundisha na kuwapa mwelekeo bora ili waweze kukua kiakili, kihisia na kufanikiwa katika elimu yao. Wakiwa hapa, sisi tunawatunza kama wazazi wao.
Huo ni ukweli. Yaani, sisi ni mama zao na baba zao.
Je, wanapohitaji ushauri wa taaluma na mambo ya maisha, wanamtegemea nani?
Sisi walimu.
Wanapopata changamoto au kupitia hali ngumu za maisha, ni nani anapaswa kuwa mshauri?
Ni sisi walimu.
Na nani anapaswa kukuza talanta zao?
Ni sisi walimu.
Yes, ni sisi walimu.
Naam.
Ni jukumu letu kuwasaidia kukua na kufanikiwa maishani. Na wanapofaulu maishani, hiyo ni fahari yetu.
Niko tayari kuwatunza kama mwalimu wao na nitajitolea kwa kila njia.
Very good, eh? Na tuko na utaratibu wa kusaidiana sisi kwa sisi kama walimu wa hapa, eh? Utapata kwamba kila mmoja wetu anajitolea kukusaidia ili uweze kutoa huduma bora kwa mwanafunzi.
Hizo ni habari za kutia moyo.
Na jambo lingine, kila baada ya miezi 3 huwa tunaandaa mikutano kati ya walimu na wazazi.
Naam.
Ni muhimu sana kuwahusisha wazazi katika malezi na masomo ya watoto wao, eh?
Huo ni mpango mzuri sana.
Ndio.
Hasa ikizingatiwa huu mfumo wa elimu, yaani curriculum ambayo tunaitumia.
Naam. Yes.
Kwa kweli tunahitaji kuwashirikisha wazazi ili kutoa mafunzo kamili kwa watoto.
Ndio.
Na je, huu mkutano mwingine ni wa lini?
Tulikutana wiki iliyopita. Kwa hivyo, uko na muda wa miezi 3 wa kuwafahamu wanafunzi wako na kutayarisha ripoti kwa kila mwanafunzi, kwa kila mzazi, eh?
Okay, mwalimu.
Ndio.
Niko tayari kabisa, hasa kujuana nao na kuwafunza.
Haya basi, njoo nikuonyeshe ofisi yako, eh? Na pia nikujulishe kwa wanafunzi wetu hapa, eh?
Asante.
Haya.
Watoto na wazazi, karibuni shuleni. Sisi walimu tuko tayari kutimiza majukumu yetu muhimu ya kuwafunza na kuwatunza watoto wote, licha ya hali zao za kijinsia au ulemavu wowote. Kama walimu, huwa tumejitayarisha kupata mafunzo maalum ili kuwapa huduma bora. Tunawahimiza wazazi wote wajumuike nasi katika vikao vya wazazi na walimu ili waweze kufuatilia vizuri maendeleo ya watoto wao na kusaidia kuboresha shule zetu.
Viongozi wa kizazi cha kesho.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na UNICEF na shirika la Center for Behavior Change and Communication, CBCC.
Right, msikilizaji ndani ya Mtaani Radio 99.9, dakika 18 baada ya mwendo wa saa 6, tunakaribia kumaliza makala ya Tumaini tukiwa ndani na mwalimu Emmanuel Okuna kutoka katika shule ya upili ya Dagoretti High School, ambaye pia kirefu ni mtaalam wa maswala ya elimu hapa Dagoretti na pia Kenya nzima, maana yeye ameweza kuspecialize zaidi na utaalam wa maswala ya elimu. Msikilizaji wangu, tunazungumzia namna mtoto wako, ubora wa masomo yake unategemea nini, relationships kati ya mzazi, mwalimu, mtoto, namna gani ili angalau yeye kama mwanafunzi aweze kukua na ajikuze katika mazingira ambayo yanamsongesha mbele badala ya kumrudisha nyuma.
Makala ya Tumaini, piga simu sasa au utume SMS. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Na msikilizaji wangu, tuangazie some questions on Twitter. Mwalimu, kuna mtu hapa anauliza iwapo labda ni comment, anasema ni kama I mean, inabidi walimu waokoke ili kupambana na mashetani ya wanafunzi. I think maybe Labda vile ameiweka sawa, lakini it is an important point in terms of dealing with some of the craziness ya wanafunzi.
Kweli.
You know, it's not easy.
It's not easy. It's a call.
It's not easy. Ndio maana saa zingine unapata kuna walimu wengine ambao wanajipata wamepita mipaka mpaka wana, I think this is a call.
Mipaka. It's a call.
And it was a comment.
So inabidi tuokoke.
Muokoke ili mpambane na mashetani ya wanafunzi, ndio anasema. Kuna mwingine hapa anasema happy Mashujaa Day kwa walimu. Anasema tunawasherehekea sana kwa sababu ya kazi ambayo mnafanya.
Asante.
Uliza mwalimu, wao hudeal namna gani na watoto wao? You know, watoto wao. Wanaona kama watoto wenu wao wanaona kama walimu ama kama wazazi?
Ni tricky, ni tricky sana. Saa zingine unaenda kule, unajaribu, unapata ya kwako saa zingine inakuweza. Inakuweza.
Yes. Uko na another family of 50, you know, 50 children somewhere in class.
Yes. So unajaribu, lakini unapata kwa sababu ni call, unapata mara mingi Mungu pia anatubariki na wao anatusaidia, wanajaribu kuwa watiifu.
Anawasaidia.
Lakini saa zingine unaona kama mimi saa zingine mimi huenda kwa nyumba nabeba karatasi zangu naenda kumark. Wanashangaa, "Daddy, we unafanya nini eh?"
Kila siku.
Kila siku unaona vitabu umebeba. Hawaelewi, lakini unawaelezea tu polepole, mimi ni mwalimu kama yule anakufunza. So jaribu kuelewa hii kazi yetu. Ni tricky, ni tricky kabisa. Lakini hiyo inatuambia pia ukiwa na familia, ukifika kule kwa handle hao wengine, mara mingi mi husema huyu mwanafunzi ambaye ni mtundu, angekuwa wangu ningefanyaje?
Ndio. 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 So you also ask yourself some such questions.
Yes. Yes. Angekuwa wangu ningefanyaje?
It's really encouraging.
Yes. Sababu hata mimi niko na wangu. Labda anaweza kuwa worse than huyu, kuliko huyu.
Kuliko huyu.
Labda pia kimasomo, labda hawezi kuwa anapata masomo vizuri kama. So unasema angekuwa wangu ingekuwaje?
Ndiposa pia sasa wewe unajitolea kabisa kusaidia huyu because you know vile hii mambo inaweza enda kesho igeuke ikue sasa ni upande wako.
Inakusaidia. Exactly. Na ukisaidia huyu mwingine wako pia anasaidika.
Atasaidika. Atasaidika. Anasema uliza mwalimu, do you think the community is supportive in terms of giving the best to students? What do you think about the community?
I can say it, I can't give it 100% because unapata kuna wale wanatakia mema wanafunzi, lakini kuna wale pia hawatakii mema wanafunzi. Utapata pale mtaani huyu anajua huyu ni mwanafunzi hata ako na uniform, lakini unapata wale ndio wanaouzia hizi drugs.
Ndio.
Hizi mihadarati. Siku hizi unapata the community wanajua venye wanafunzi wanaweza tumia hizi other drugs in various forms. The community ndio inauzia wanafunzi kama ni cookies za weeds, kama ni sweets za weeds. They don't get them from anywhere. They get them from the community. So I can say that those people who really understand and support the students and the school. But kuna wale wenye kidogo wanafanya biashara. Unajua Kenya mtu akifanya biashara hajali nini kitatokea. Sasa tuko na hao watu kusaidia na wenyewe pia wasaidie.
Ni kweli.
Yes.
Ni kweli. Aha, ninapenda tumalizie malizie hapo mwalimu, pia wewe uende at least kusherehekea na mashujaa wako pale, because I know part of your people, especially family, they are mashujaa bwana. These people, without them pia saa zingine tunakuwa tuko vulnerable.
Kweli.
So tuacha tuseme asante. Labda kama una ujumbe kwa mzazi tu yule ambaye anakusikiliza. Najua you guys are resuming tomorrow. And teaching is a process ambayo inahusisha washikadau mbalimbali.
Kweli.
Kwa hiyo labda your message to anyone who is listening.
My message is let us support. Let us support the system. Let us support the schools. We may be having challenges as a country. We may be having challenges. Let us support the school system.
And let us know, like now naweza taja pia kidogo hii issue ya CBC.
Comment, just
CBC, commenting about CBC. CBC iko sawa, wazazi tujaribu kuisupport. Na najua kuna hiyo working party yenye ilizinduliwa na Rais mtukufu William Ruto ili iangalie maneno. Maybe we just need some bit of reforms and not so much, but CBC is the way to go. Then pia tujue CBC is the common trend in all countries. So we can't say we are going to disband CBC.
Masomo ya action, sio Theories peke yake.
It is here. Yes, it is here to stay with us, but just a little reforms. Yes.
Ah, hiyo angalau unajua kuna wale kiukweli inaumiza mfuko wa mzazi, so I think the reforms zinaweza saidia hapo, sababu nasikia wanasema kwamba majukumu ya mwalimu yalitolewa kwa mwalimu akapelekwa kwa mzazi.
Hapo ndio tuangalie, hapo ndio tuangalie. Mzazi, ehe.
Mzazi ndiye anafanya kazi mingi.
Na mzazi ni busy, ako busy.
Unaona sasa mzazi pia ako busy, so hapo tujaribu sana kuangalia. Najua nyinyi washikadau mnapoenda kwenye zile meza mketi na mwee hiyo issue, kwa sababu wazazi kidogo kiukweli wanaumia kidogo.
Nishapeana opinion zangu kwa hiyo committee. Najua mimi na wenzetu wenye washapeana opinions watajaribu kuzingatia opinion zetu. Yes.
Na mwalimu, kuna hiyo transition ya serikali, unahisi kwamba education maybe itaimarika labda kuliko vile ilivyokuwa katika hii mambo ya free education, because pia mzazi analia they are no longer free education, labda kuhusiana na vile wanatozwa shuleni, do you think something will change kuhusiana na
I can say it is early to say, early to comment, but I can appreciate the government. When this new government was campaigning, they were campaigning about issues of CBC, and we have seen, true to their words, a working party has been formed, led by Professor Munavu, to look into the issues. So I can say there's a goodwill. Yesterday, the president opened a university of low cost. There are good signs. And you see, we have a president who knows much about issues of education. We have a PhD holder. He's a doctor. He has been to school, and that is a good sign for us as a country. So we hope him alongside others, the incoming CS Education, Machogu, they'll streamline things. Yes.
Alright, mwalimu, pia sisi tunawatakia kila heri. By the way, mnapoanza exams zenu in December, and I know tutakuitaita pia uje bwana, tuendelee kuongelea maswala. It's not the first time, it's not the last time.
Yeah, sure.
Thank you pia kwa kuweza kukuja leo.
Karibu.
Kimichezo bwana, umefikia wapi bwana? Mnatisha tisha au bado?
Michezo tulijaribu kung'ang'ana kama Dagoretti, tukafika regional semis. Bahati mbaya kule tukabanduliwa na, hiyo ni soka.
Hiyo ni soka.
Tukashindwa na Highway kwa mikwaju ya penalty. Lakini naweza sema vijana wetu wamejaribu, wengi wao naona wamechukuliwa na vilabu kadhaa kadhaa za huku Kenya na hata nje. Kuna yule tulikuwa naye last year alienda Belgium, is joining AA Gent, and it's a good sign. We tried Highway, I can say they also tried. They went all the way in East Africa up to the finals, so it was a worthy opponent. It tells you.
Kama mlipigwa kwa penalty, yes, then inamaanisha nyinyi pia kidogo.
Yes, but I can say them, I can dare them next year hawana Hawana bahati.
Hawana bahati. Asante.
Basketball, tulienda hadi East Africa, tulienda nationals, tukaenda hadi finals za nationals and tukaenda East Africa na tuling'ang'ana kule.
We need to do a story about that bwana.
Yeah, sure.
Kuje shuleni nizungumze na wachezaji na wanafunzi nisikie walifeel namna gani.
And those people are here, those people are interested in basketball. We have a new court.
Oh, you have a new court kwa shule?
The best in this region.
Acha wewe.
At high school level, the best.
Yes.
Yes, two courts.
Hey. Unajua mi what I know, najua mko na uwanja nzuri sana wa mpira wa miguu. Na basketball, yes, ilikuweko, lakini kama umeipiga renovation, basi.
Tuko sawa.
Hayo yote ni malezi bwana. Mtoto akiwa comfortable katika mazingira aliyo nayo, anakuwa pia kitabu, anakula vizuri na pia masomo ya kawaida ya, I mean, masomo ya mpira pia anasonga vizuri.
Vizuri.
Mwalimu, nipe hata kazi ya kucoach, siwezi kukataa. Asante sana.
Takuita.
Asante sana, nimekuwa na mwalimu Emmanuel Okuna kutoka shule ya upili ya Ditches ama Dagoretti High School, ambaye pia ni mtaalam katika masuala ya elimu. Msikilizaji wangu, tumezungumza mambo tofauti tofauti, tumesikia wewe vile pia unasema namna gani, na kwa upande mwingine pia tumeweza kusoma some of your comments na pia questions pale na tukaweza kujibu. Asante sana. Makala ya Tumaini yataendelea Thursday ijayo, tutakuwa tunakuambia mambo mengine ambayo tunaangalia zaidi katika makala haya ya Tumaini. Basi wacha tumruhusu mwalimu pia yeye aondoke, alafu tutakuwa tunaendelea na kipindi mpaka mwendo wa saa 7. Asante sana kwa hisani ya CBCC Center for Behavior Change and Education. Asante sana.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote. Tutafute majibu pamoja.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
Tujadiliane, Tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini. Tuelewane,
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
kwenye makala ya Makala ya Tumaini.
Mimi naitwa Raymond Wafula kutoka BTG, mtaa wa Kabiria. Mtaani Radio ambayo imeweza kuwa ya manufaa kwetu haswa katika vipindi tofauti za kuweza kutuletea habari motomoto zinazochipuka, kutupatia burudani kuanzia asubuhi, Amka na Mtaa, Tuchapiane. Mchana tunapata tuna Zembo, tuko na Oya Oya, Aftermath, Youth Agenda. Hizo vipindi zote ni vipindi ambazo zina manufaa zaidi sana kwetu sisi wakazi wa Dagoretti, na pia kuna vipindi za kuelimisha pamoja na misakato ya wikendi. Nakukaribisha wewe msikilizaji mahali pote ulipo katika masafa 99.9 Mtaani Radio.
99.9 Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
Pata chanjo uwe chonjo.
Chanjo za COVID-19 ni salama na haziathiri mifumo ya uzazi ya wanaume au wanawake. Usiogope kupata chanjo ya COVID-19. Chanjo ya COVID-19 inapeanwa bure bila malipo. Sote tupate chanjo ili tuseme mtaa wetu uko chonjo. Hatimaye tuseme Kenya iko chonjo.
Pata chanjo uwe chonjo. Kanairo.
99.9
Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa. Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
99.9 Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
Show kubwa barani Afrika, Tuchapiane. Tegea tuweze kufahamisha yanayokuhusu kutoka kila pembe ya Dagoretti.
Sasa unataka kujua how long tulikaa, ama unataka kujua nilikuwa na mtu tu na tukaacha, ama hata hatukuacha?
Lakini Mapenzi Hii mapenzi after form 4 aki.
Tuli break? How do you know?
There is nothing wicked like hiyo mapenzi. I'm telling you.
Miziki mitulivu ya kukupa burudani na kusisimua hisia.
Kwetu si tuna sherehe, mapenzi sio makasi. Naona maajabu kinanisonga kizaza, kila mahesabu ninayopiga yanakata.
Dating, dating.